Huyu hapa aliuliza akisema, naitwa Papalimo kutokea Kisongo. Akauliza akasema, hivi Mungu na shetani ni maadui kweli?
Mm-hmm.
Mbona kuna mahali tunaona Mungu na shetani wanasalimiana na kujuliana hali kabla ya majaribu ya Ayubu?
Mm-hmm.
Mwalimu tusaidie.
Sawa sawa.
Ehe.
Papa Limo huyu kutokea Kisongo.
Mhm. Ndiyo,
Ya, linawezekana kuwa ni swali linalowachanganya watu wengi, na katika kulijibu nataka kwanza ajue kuwa Mungu na shetani ni marafiki sana sana.
ni kweli.
Mungu na shetani ni marafiki haswa, ila shetani na Yesu ni maadui wakubwa sana, na hili nitalielezea hapo mbeleni.
Mm. Mhm.
Na asitoke msikilizaji wetu pamoja na anayetufuatilia, usitoke hapo, kwa sababu ukitoka bila kuelewa utakuwa haujaelewa. Maana nimesema kwanza Mungu na shetani ni marafiki wakubwa sana, isipokuwa shetani na Yesu ni maadui wakubwa sana.
Mhm. Mm.
Nitakuja kulielezea mbele hapo.
Sawa.
Kwanza nataka na mimi kupigilia msumari wa inchi 6 kwenye hili swali.
Mhm.
Yani na mimi ningekuwa upande wake ndo namuuliza mwalimu aweze kujibu, na mimi naomba kupigilia hapo kuwa Mungu na shetani ni marafiki, angalau Mungu na shetani si maadui.
Ndiyo. Mhm.
Pengine umesikia mafundisho ya kawaida ya Kikristo kwamba Mungu ni mwema, shetani ni mwovu, na hatimaye Mungu atamuondoa shetani kwa uhakika kabisa.
Mm. Mhm.
Na hadithi hii unaona ina msikiko mzuri kwenye masikio, si ndio?
Mm.
Hivyo ni nani hapendi kuona filamu ambayo hatimaye watu wazuri wanashinda, baadaye watu wabaya wanakufa?
Mm.
Yani ile tunasemaga Sterling hauawi.
Mm.
Unaona ameenda pale anakamata majambazi, mara amepigwa. Sasa wewe mwenyewe unakaa unasema mbona tena Sterling anakufa, lakini ukiona tena Sterling ameibuka upande mwingine, naona unajisikia Yes, kwa sababu hiyo filamu inakuwa ni nzuri.
Mm. Umeinuka.
Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo sasa hata shetani mwenyewe si ni mbaya, na sisi tunataka kweli sasa hiyo Mungu afike mahali sasa amuondoe.
Yes. Mm. Mhm. Mm.
Na bado katika kufikiria hayo, angalia tu hali ya ulimwengu inayokuzunguka, migogoro kila mahali, usawa wa mapato hakuna, njaa inaua watu, mabadiliko ya hali ya hewa, kutaja masuala machache, unaweza kumlaumu shetani kwa mambo yote mabaya yanayokutokea na yanayokuzunguka.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Unaweza kurudia tena na tena kwamba Mungu atarekebisha kila kitu, lakini bila shaka shaka itaingia tu moyoni.
Mm. Ndiyo.
Je, kweli Mungu atarekebisha kila kitu? Ikiwa ndivyo, Mungu anangojea nini sasa? Mbona harekebishi?
Mm. Mm.
Tunaona huku na huku, kwa wengi wameingia hata hiyo kulaumu kuwa kama kweli Mungu yupo, how comes mambo yanakuwa ni mabaya? Tunasikia sasa hivi vita huku, tunasikia huku watu wameuawa, huyu Mungu yuko wapi?
Mm. Ndiyo.
Mungu tunajua anapaswa kuwa na upendo, anapaswa kuwa wa haki na rehema, lakini ikiwa Mungu kwa makusudi anamwacha shetani na alimwacha shetani aharibu maisha yetu na ulimwengu wote, tunawezaje kusema Mungu ni pendo na anatupenda?
Mm. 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 Mm.
Tutaweza? Mi bado napigilia msumari hapo kwenye swali hili, maana yeye ameuliza tu vile, sasa nipigilie msumari alafu baada ya hapo nitoke upande ule nije sasa upande wa kujibu hili swali.
Mm. Ndiyo.
Na ikiwa Mungu angeshutumu sehemu ya ubinadamu ambayo Mungu aliiweka chini ya shetani, akijua, je, Mungu kweli ni mwenye haki?
Mm.
Ikiwa shetani haonyeshi kutishika na ukuu wa Mungu, je, kucheza na shetani kwa gharama yetu, yaani wao waapiane huko mambo alafu sisi huku ndio tuje tupate shida.
Mtu kati.
Umeona, yani wajuliane hali wao alafu sisi shida ije kwetu sisi.
Mm.
Je, sasa je, hilo bado linachukuliwa kama ni tendo la rehema kweli?
Mm.
Je, ni wazazi gani wenye upendo ambao wangempa mtoto wao mjakazi mhalifu wakijua kwamba mjakazi huyu angemtesa huyo mtoto hadi siku fulani isiyo na mpangilio ambapo wazazi wangemuua sasa mjakazi huyo?
Mm. Mm.
Sidhani hivyo. Na hapa ndipo hadithi ya Mungu na shetani inapoonekana kuanguka. Ndio maana nimesema nimekaa kwanza upande ule ili tuwasaidie na wale wanasemaga hakuna Mungu.
Mm. Ndiyo.
Kungekuwa na Mungu, manake majanga Yanayotokea duniani yasingetokea.
Yeah. Mm.
Ehe. Lakini Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 12 yenyewe inatoa mtazamo tofauti kabisa juu ya uhusiano wa Mungu, uhusiano kati ya Mungu na shetani na wanadamu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa sababu ikiwa shetani ndiye anayesababisha uadui wa mwanadamu, basi Mungu pia naye anawajibika kwa mateso yetu, kwa sababu shetani anatenda kwa idhini ya Mungu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kulingana na hiyo Ayubu namna inavyoongea, Mungu na shetani ni marafiki na angalau ni washirika wanaoheshimiana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba hapo tuende sawa ili aliyeuliza swali aweze kujua pamoja na watu wengine.
Ndiyo.
Je, unafikiri hii kuhusu uhusiano wa Mungu na shetani inaelezea vyema kwa nini hatujaona uingiliaji kati wa Mungu ili kukomesha mateso yasiyokuwa ya lazima?
Mm.
Au unafikiri Mungu dhidi ya shetani katika vita kuu ya wema dhidi ya uovu bado ni hadithi inayoaminika zaidi pia, lakini bado tunajaribu kuangalia.
Mm.
Kwa hapa sasa, naomba nianze kulijibu sasa swali, maana na mimi nilikuwa upande ule mwingine, kwa sababu yes.
Ndiyo. Umetukoroga. Umepandisha morali.
Ilikuwa lazima iwe hivyo, alafu tuanze sasa kuituliza, kwa sababu ni watu unaona hata wa atheist hawa wapagani na wao ndo huwa wanatusumbua na maswali hayo, kwa hakunaga Mungu.
Mm. Tutulize. Mm.
Wengine wakwambia hizi ni story tu story wazungu tu wametunga basi, lakini kiukweli Mungu yupo.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwanza Mungu huwaga hatujaribu sisi.
Mhm. Okay.
Sisi huwa hatujaribiwi na Mungu, hapana. Hii ni kulingana na Yakobo 1:12 mpaka 15.
Mhm.
Ingawa bila shaka mtihani wowote wa kimaadili ungehitaji kujumuisha kiwango fulani cha majaribu ya kuiita mtihani, yani kuita huo mtihani ni umetoka kwa Mungu, lakini Mungu huwa hatujaribu kwa sababu kama Mtume Yakobo asemavyo kuwa kila mmoja huwa anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, kisha tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi kisha kukomaa huzaa mauti, kama hivyo kitabu cha Yakobo kinavyosema.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa jaribu kufikiria Yakobo, sio huyu Yakobo sasa ambaye tumemsoma, Yakobo yule yule ambaye alibadilishwa jina akawa anaitwa Israeli, alikuwa muongo.
Yes. Mhm. Ndiyo.
Daudi alikuwa ni mzinzi, Petro alikuwa ni msaliti, na Paulo alikuwa ni muuaji, lakini wote walifaulu mitihani. Yaani wote walifaulu. Tofauti hii kati ya majaribu haya imewafanya wanathiolojia wengi sasa kufikia kukataa kwamba Mungu anamruhusu shetani atujaribu kwa ajili ya wema mkuu ujao mbeleni zaidi, kwa sababu madhumuni yake hapa na nitayazungumzia kidogo.
Mm. Mhm.
Sasa naomba niendelee kujibu kuwa Mungu hafanyi kazi na shetani sana kama vile anamruhusu kufanya kila anachotamani ambacho ni kiovu kila wakati.
Mhm.
Na ikiwa Mungu yuko tayari kufanya kazi pamoja na shetani, huyu baba wa uongo tangu mwanzo, je, si zaidi sana kuwa Mungu pia yuko tayari kufanya kazi na sisi kama anafanya kazi na shetani? Fikiria maneno haya ambayo Yesu anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, baba yenu wa mbinguni si zaidi sana?
Mhm. Mm.
Umeona? Kwa naam, inaonekana Mungu ana mpango mkubwa zaidi akilini mwake wa kukomesha uovu kwa wema. Kuna mithali moja hapa tunaitumia ya mkuu inayosema kuwa haijawa asante sana.
Mm. Nzuri kabla haijawa mbaya.
Sasa kwa nini Yesu angemchagua Yuda Iskarioti kuwa mtume na Yesu akijua kabisa kuwa huyu sio mtu sahihi?
Mm.
Si unaona hapo?
Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe alisema sikuwachagua ninyi 12 na bado mmoja wenu hapa ni shetani.
Ndiyo.
Maana yake Yesu alikuwa ananena juu ya nani?
Mm.
Juu ya Yuda huyu ambaye sasa mwana wa Simoni, Yuda Iskariote, kwa maana yeye alikuwa ni mmoja wa wale thenashara 12 ambaye naye ndiye atakayekuja kumshauri, amini kumsaliti.
Mhm. Mhm.
Ambapo sasa ndio hii Yohana 6:70 mstari wa 70 mpaka 71.
Mm.
Lakini inaonekana kwamba Mungu anaruhusu. Sasa hapa naomba watu wasikilize pointi hii.
Mhm.
Inaonekana kwamba Mungu anaruhusu uovu kwa muda fulani ili kutimiliza mpango wake mkuu zaidi kwa ajili ya wema na kusudi la milele kwa maisha yetu.
Ndiyo.
Mambo ambayo hayajafunuliwa bado kikamilifu na kwa uwazi yanafikiwa sasa baadaye vyema zaidi ya upeo wa majibu haya, ili kutoa ufahamu wa jinsi mpango huu unavyoweza kuonekana. Na hapa nitaenda kulichimbua zaidi maelezo hapa kuhusiana na jukumu la shetani kuhusiana na Mungu.
Mm-hmm.
Ndiyo maana katika wale wanafunzi 12 wa Yesu, ungempa kazi ya kumsaliti Yesu Mathayo asingeiweza.
Mm.
Ungempa kazi hiyo nani huyu Petro asingeiweza. Ungempa Yohana asingeiweza. Ungempa Andrea asingeiweza. Kwa hiyo ilibidi sasa paruhusiwe mtu ambaye ni muovu ambaye atakuja, lakini ni kwa ajili ya ukombozi wa baadaye, kwa sababu ukumbuke bila Yuda sisi tusingekombolewa. Ndio maana ilibidi Yuda awepo pale, na Yesu anasema nimewachagua mmoja wenu hapa nyinyi, shetani.
Mm.
Huyu shetani ana kazi huku baadaye. Ndio pale Biblia inasema kila kitu kimewekwa kwa ajili ya Mungu, naam, na wabaya hata kwa siku ya ubaya. Yes, kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Sasa ngoja nifafanushe kidogo kwanza kuhusiana na shetani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu anamjua shetani zaidi kuliko shetani anavyojijua mwenyewe. Ni muhimu sana mtu aweze kunifuatilia, kwa sababu ukiniacha tu utakuwa umepoteza pointi unayotaka kuiongea hapa. Kwa sababu Mungu anamjua shetani zaidi kuliko shetani anavyojijua mwenyewe.
Mm-hmm.
Ikiwa Mungu ni kweli asiye na uovu ndani yake na hawezi kamwe kusema uongo, Mungu huyu basi angeweza kuona uongo kutoka kwa shetani hata milele, kwa sababu ni swali pia tunaweza tukawa tunajiuliza.
Mm.
Lakini shetani lazima ajue kwamba hakuna Mungu mdanganyifu, licha ya majaribio yake madogo madogo haya na kufanya hivyo.
Mm.
Maana unajua amekuwa akifanya fanya majaribio. Wakati wa Yesu anakuja pale anamwambia, ikiwa we ni mwana wa Mungu fanya hivi na hivi na hivi, hata kumshutumu Ayubu kwa uovu.
Mm. Mm.
Na angalia mfano kitabu hicho cha Ayubu sura ya kwanza na hiyo ya pili, kwamba shetani hasemi uongo kwa Mungu kwa jinsi tunavyotumia neno hilo leo.
Ndiyo. Mm.
Hapana, ila shetani anatumia uzoefu wake mwingi na asili ya kibinadamu. Huyu shetani kutoka huko na huko duniani, yani yale aliyoyaona duniani ndio anayoyapeleka sasa kwa nani?
Mm-hmm.
Kwa Mungu mwenyewe, kama njia ya kumchezea Mungu. Yani anataka kumchezea triki Mungu, unaona, akitumaini kumchochea Mungu amueleweshe.
Mm. Mm.
Lakini hata hivyo, unaona, bila sababu yoyote ya kusimama, hatimaye shetani anatoa shtaka la uongo dhidi ya Ayubu.
Mm.
Maana shetani anasema uongo anaosema sasa, anamwambia huyu mimi ninajua anakupenda kwa sababu umembariki, lakini ukimpiga huyu atakuacha.
Mm. Mm.
Hilo halikuwa kwa Ayubu, halikuwemo moyoni mwa Ayubu. Ni shtaka la uongo ambalo shetani amelipeleka kwa Mungu dhidi ya nani? Dhidi ya Ayubu. Kwa hiyo ndio maana unaona huyu anaitwa, shetani anaitwa mwongo kwa kutoa madai kamili ya kile Ayubu angefanya bila kujua kwa kweli Ayubu angefanya nini baadaye.
Mm.
Na ukweli unaona yale yote aliyoyaongea shetani yalikuwa yako pembeni kabisa, hakuna hata moja ambalo lilikuwa liko hivyo.
Mm. Ni kweli. La kweli.
Yes, ndio maana unaona Yesu sasa anatuweka na sisi kwenye kiwango kile kile cha uovu kwenye Mathayo 5:37.
Mm-hmm.
Naomba hapo tupasome hapo.
Sawa.
Mathayo 5:37.
Mathayo 5:37.
37. Yes.
Kwa wale ambao wanaungana na sisi, kipindi hewani ni maswali na majibu, tuko live.
Mm-hmm.
Una uwezo wa kuendelea kutuma meseji yako kwa wale ambao wana maswali katika kile kitu ambacho mwalimu anatuelezea hapa.
Mm.
Ndio kwanza tuko swali la kwanza, kwa hiyo haujachelewa.
Mm. Yes.
Mwalimu umesema tusome Mathayo 5:37.
Mathayo 5:37. Uh-huh.
Inasema hivi: bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, siyo, siyo, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. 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 Kwa maneno mengine, kusema uongo manake ni jambo la kutazamia mambo ya zamani kama ilivyotarajiwa, ni wakati uliopita.
Mm.
Sasa hapa tunaongelea wakati ujao.
Mm-hmm.
Unaona tena Yakobo katika hii kauli anaunga mkono kwa uzuri hali yetu ya kiadili ya kuwa chini ya majaribu kwa kusudi kubwa zaidi la wakati ujao, pamoja na hatari ya kushikilia sana mawazo hayo ya uongo ambayo yanashusha thamani ya unabii na kubashiri sasa na kutoa thamani kubwa ya kutaka, yani kuanza kubashiri uongo.
Mm. Mm-hmm. Ndiyo.
Kwa sababu angalia swali ambalo Mungu amemuuliza shetani, umetoka wapi?
Mm. Mm-hmm.
Nimetoka kuzunguka zunguka duniani. Umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Ilikuwa aseme tu ndio au hapana.
Ndiyo.
Akaanza sasa story, sasa kumchezea Mungu trick. Ndio maana Yesu hapa anasema bali maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio, kwa kuwa yanayozidi hapo yanatoka kwa yule muovu. Kwa sababu yule muovu yeye alianza kuleta stori za kwake kulingana na uzoefu wake.
Mm.
Anaanza kumuongelea uongo wa Ayubu ambao uongo huo hata haukufanya kazi, kwa sababu ni uzoefu huo alioupata huko duniani.
Mm. Mm.
Ndio maana huyu akaitwa baba wa uongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii inaonekana kuwa mojawapo ya majukumu ya malaika kwa ujumla kuonekana mbele ya uwepo wa Bwana na kutoa hesabu.
Okay.
Haya ni majukumu ya malaika haya.
Mhm.
Na sifikiri kwamba nje ya macho au nje ya akili kweli inatumika kwa Mungu kutokana na asili yake kujua yote na nguvu. Baada ya yote, malaika sio wajuaji wa yote. Malaika wanajua, lakini ni kwa sehemu tu.
Mm.
Zaidi ya hayo, ili si tukio pekee la Mungu kuzungumza na shetani, ili la hapo kwa nani, hapo kwa Ayubu.
Mm. Ndiyo.
Lakini ukisoma Zekaria 3:1-2 na yenyewe shetani anazungumza pale. Labda tukapapitie kwa ajili ya kumpa uelewa zaidi msikilizaji na mtazamaji wetu.
Yes. Zekaria.
Zekaria 3:1-2, kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Sawa. Biblia inasema hivi, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndiyo. Yes. Si umeona?
Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ili ashindane naye. Yes, kwa sababu hilo sio tukio la kwanza lile la shetani kutokea mbele hivi, yani lilikuwa sio la kwanza.
Ayubu. Mm.
Lakini unakumbuka pia hata mwili wa Musa wakati ndo vile Musa amekufa, unakumbuka shetani tena ametokea pale.
Eh. Mm.
Lakini unakumbuka kwenye Mathayo 4:1 shetani tena ameapia tena wakati wa Yesu yuko amejitokeza pale, yuko hapo.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana shetani huyu anawashtaki wa Kristo mchana na usiku mbele za Mungu.
Ndiyo. Ni kweli.
Na kwa ubishi angali anaendelea kufanya hivyo, kuwashtaki.
Mm.
Ni yeye ndo anafanya nini? Anatokea hapo mbele za Mungu.
Ndiyo.
Yes, lakini kusudi na jukumu la shetani linapotea kama mjumbe wa uongo na mwakilishi wakala wa machafuko, ikizingatiwa kwamba anarejelewa kama baba wa uongo. Ni kulingana na Yohana 8:44.
Mm. Yes.
Akijifanya kuwa utu wake wa kale, mtu asiye na kiburi, malaika wa nuru. Maana Biblia unaona sana anajigeuza awe kama malaika wa nuru. Kwa amepeleka, yani unaona pale kwa Mungu, yani kama anamwambia mzee, mimi najua huyu kijana umembariki ndio maana mambo yake yako vizuri.
Mhm. Mm.
Lakini huyu ukimuondolea tu, huyu mbona anakukana? Yani kapeleka vitu vya uongo, mashtaka ya uongo.
Mm. Mm.
Sasa neno la Kiebrania shetani ni nomino ya kiume ambayo hutumika kama jina ama cheo kwa lugha ya Kiebrania kumaanisha mshtaki na adui. Na neno shetani katika Kigiriki linamaanisha sawa sawa mshtaki, mchongezi, mshambulizi, kwa namna hiyo. Na kabla ya shetani kujulikana kama adui au shetani, jina lake lilikuwa Lucifer, likimaanisha yeye ni mwenye kung'aa, mbeba mwanga au nyota ya asubuhi.
Mm.
Alikuwa malaika wa nuru asiye na lawama hata kidogo. Na tangu uumbaji na kerubi mlinzi wa kiti cha enzi cha Bwana, mpaka moyo wake sasa ukawa na kiburi na uovu kwa ajili ya fahari yake mwenyewe, yani ile fahari ambayo Mungu amempa ndo akaanza pale.
Mm.
Kwa shetani sasa anaacha wadhifa wake, anakuwa kiongozi wa maasi ya ulimwengu mzima kulingana na kitabu cha Ufunuo kinavyomwelezea, ambayo hatimaye sasa yamepinduliwa na kifo, ufufuo na kupaa kwa Yesu Kristo.
Mm.
Hayo maovu yote sasa yakaja kupinduliwa sasa hapa shetani amekuja.
Mm. Ndiyo.
Maana mwanzo kumbuke tuliwahi kuongea hapa tena katika swali moja tukiwa tunalijibu kuhusiana na shetani alikuwa na access huko kuzimu.
Mm. Mm.
Yani kila kitu ilibidi mpaka Yesu aje, mpaka watakatifu waliokufa walikuwa wanaenda kuzimu, maana ana access huko kote.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa katika maandiko matakatifu shetani anaonekana mbele ya Mungu kwa sababu yeye ni bila shaka ni malaika aliyeanguka.
Mhm.
Hiyo ndio sababu ya yeye kuonekana mbele za Mungu.
Mm.
Kwa sababu ni malaika aliyeanguka. Hata hivyo, malaika wamepewa jukumu la kuangalia kwa njia fulani ambayo imesababisha makubaliano ambayo hayajasemwa kati ya watu kudhani kwamba malaika ni aina fulani ya kabila au spishi fulani, lakini sivyo. Unajua, katika ile Biblia ya Kigiriki ambayo Agano la Kale ambalo ni la Kigiriki inaitwa Septuagint, neno malaika linamaanisha angelos, inamaanisha kwa urahisi ni mjumbe, mjumbe au balozi, likielezea jukumu na kusudi la mtu, na pia linaweza kurejelea wajumbe wa kibinadamu kama vile Yohana Mbatizaji.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Okay.
Yes, ndio maana yake. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa neno malaika liliwekwa kando kwa ajili ya wale wanaotoa ujumbe au kufanya matendo kutoka kwa Mungu direct, moja kwa moja. Ndio maana ya neno malaika, haikuwekwa kwa ajili ya mambo ya kawaida.
Mm.
Ndio maana anaitwa huyu ni malaika kutoka wapi?
Mm.
Kutoka mbinguni. Ndio maana mahali popote awapo nabii mkuu, yule anaitwa malaika wa Bwana. Yani ni mjumbe wa Mungu.
Mm.
Unakumbuka Nabii Musa kwenye wakati anawaongoza wana wa Israeli, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, angalia usimtie kisirani malaika anayeongoza mbele yako.
Malaika aliyoko mbele yako.
Alikuwa haongelewi malaika mwenye mabawa, na alikuwa anaongelewa Nabii Musa, kwa sababu yeye yule maana ni mjumbe, yani malaika ni mtu anayetoa ujumbe kutoka kwa Mungu kuwaletea wanadamu.
Mm. Ah. Okay.
Ndio maana nabii wa Mungu yeye hayuko kwenye hizi kama binadamu wa kawaida.
Mm.
Yes, kwa kama wajumbe wote waliotumwa na mfalme walichukuliwa kuwa ni mabalozi, manake mabalozi wa mfalme, manake na wangetoa ujumbe kutekeleza maagizo na kutimiza misheni mahususi kwa niaba ya mfalme, hata kupewa mamlaka fulani kama wawakilishi wa mfalme.
Mm. Mm-hmm.
Ndio maana sasa unakuta hawa sasa, hata ukiwakuta manabii wa Mungu huku duniani, wao ni mabalozi kutoka kwenye serikali tukufu ya Mungu.
Mm.
Vivyo hivyo malaika wanaonekana kupeleka ujumbe kutoka kwa Mungu hadi kwa mwanadamu, mbingu hadi dunia, ambapo shetani sasa huleta ujumbe kutoka kwa mtazamo wake huo, kwa sababu yeye ni baba wa uongo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Ndiyo.
Yani huwa analeta ujumbe wake kutoka kwa mwanadamu kumpelekea Mungu, sio kutoka kwa Mungu kuleta kwa binadamu, kwa sababu huko si alishaasi.
Mm.
Kwa sasa kazi anayofanya sasa, yani anatoa ujumbe kutoka duniani hadi mbinguni.
Mm.
Maana yeye hayupo kule, na Mungu hawezi kumtumia kuleta ujumbe kwa watu.
Mm.
Mungu ana utaratibu wake. Kwa hiyo yeye amekuwa ni anapeleka ujumbe wenye mashtaka ambao ndo anaupeleka sasa mbinguni.
Mm.
Sasa swali linakuja moja, kwa nini Mungu amtumie shetani?
Mm. Mm-hmm.
Mungu waga anamtumia shetani kuweza kutujaribu, aone kama kweli tunampenda ama tutaangukia katika majaribu ya mwovu shetani.
Okay.
Kwa sababu Mungu alipotuumba hakutuumba kama maroboti au mashine za kuziendesha. Alituumba tuwe na ile mapenzi ya kuchagua, uhuru wa kuchagua mema au mabaya. Ndio maana unaona pamoja na kuwa Mungu alikuwa anajua kuhusiana na kile kitakachoendelea kwenye bustani ya Edeni, lakini bado hakuacha kuweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa matunda yale ambayo mtu akila basi, na aliwakataza msile, kwa sababu umewekewa uchague hapo mbele yako ni nini.
Mm.
Lakini wakati huu hapa kuna mjaribu na anakujaribu, anaona vipi ukichukua hii ukila unaonaje? Alafu wewe sasa ndio jukumu lako kuweza kujua, je, nile ama nisile.
Mm.
Mfano, tusome kitabu cha Isaya, Isaya 54 mstari wa 16.
Mm-hmm. Sawa.
Isaya 54:16.
Isaya 54:16.
Yes.
Biblia hapa inasema hivi: tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Si unaona?
Mharibu ili aharibu.
Maandiko yanatuambia hapo kuwa amewekwa maksudi kabisa kwa ajili ya kuharibu.
Mm.
Ingawa Mungu ndiye muumbaji wetu aliyetuumba, na bado akatuumbia na mjaribu mharibifu ambaye ni Shetani, ambaye naye alikuwa ndivyo kwa namna hiyo, alikuwa naye ameletwa kwa kazi hiyo kwa ajili ya kuja kutujaribu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Maana Mungu huwa akitaka kukujaribu, yeye huwa anatumia mtu gani wa kumjaribu. Ndio maana unaona alikuwa na amekaa kikao mbinguni.
Mm-hmm. Ndiyo.
Biblia inasema wakati Mungu amekaa kikao mbinguni, anauliza, nataka nimpige Ahabu, lakini ni nani nitakayemtuma aende akamdanganye?
Mm.
Malaika wale hawawezi wakaongea uongo kwa sababu sio kazi yao.
Ndiyo. Yes.
Si wale wenye uhai wanne hawawezi wakafanya hivyo, makerubi hao maserafi hawawezi wakafanya. Hapo hapo anainuka jamaa, na yeye yupo kwenye kikao, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuchukua mashtaka kutoka duniani kuyapeleka mbinguni. Na yeye kwenye kikao pale yupo, mimi hapa nitume tu.
Mm.
Ehe, utafanyaje? Haya, si ana manabii wala na waamini amini wale, mimi nitakuwa pepo wa uongo kinywani mwao. Ha, we, basi nenda kafanye hiyo kazi. Umeona kwa nini hapa sasa Mungu alikuwa anapima imani ya huyu Ahabu, aone je, Ahabu kweli anampenda Mungu au bado ameshikilia mambo yake ya ajabu, na akamjaribu akafa Ahabu kwa vitani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo maana hapa Biblia anasema mimi nimemuumba afukutaye moto, yani mtengenezaji na mharibu wa kuharibu tena. Kwa hiyo inategemea na iko namna gani.
Mm.
Lakini kama nilivyoongea mwanzo, nirudi sasa hapa kuwa Mungu na shetani wana kaurafiki hivi, ila shetani na Yesu ni maadui wakubwa sana. Sasa kumbuka kuwa shetani na Mungu ni mtu na mwanaye, ingawa walikuwa wamekosana. Ingawa mtoto alizingua na mtoto akawa anataka kumpindua mzee kwenye enzi yake, na hatimaye baadaye akaja sasa akampindua mwanadamu katika bustani ambayo Mungu amemweka huyu binadamu. Ndio maana ikabidi sasa kupatikane sasa azaliwe mtoto ambaye mtoto huyu atakayekuja sasa kufanya nini?
Mm. Ndiyo.
Kudili naye. Kwa sababu huyu shetani mbele za Mungu anaonekana ni mtoto.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema ikawa wana wa Mungu walipohudhuria mbele za Mungu, shetani naye akajihudhurisha. Yaani wana wa Mungu ni malaika, ambapo sasa kwa lugha ya Kilatini malaika wanaitwa Angelus Deus, manake inamaanisha ni watoto wa Mungu au wana wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa wale wana wa Mungu ndio hao ambao walikuwa wamewaumba, akiwepo na huyu sasa shetani naye akiwa ni mwana wa Mungu.
Mhm.
Naomba tusome kitabu cha Mwanzo 3:15.
Sawa sawa.
Mwanzo 3:15.
Mwanzo 3:15.
15. Yes.
Biblia hapa inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Unaona kwa andiko hili manake mzee akawa amejiondoa kwenye hiyo kesi, ila ameweka uadui kati ya hao wawili, yani kati ya Yesu na shetani.
Ndiyo. Mm.
Ndo maana hapa alianza hapa, kwa sababu alisema wewe huyu nyoka anayeongelewa sio nyoka sasa huyu ambaye ametumiwa, anaongelewa shetani.
Mm. Mm.
Ndio maana kitabu cha Ufunuo kule kinaongelea shetani, anasema nami nikamuona yule joka shetani ibilisi wa zamani.
Mm.
Manake ndio anayeongelewa hapa.
Mm. Ndiyo.
Kwa ndio maana akamwambia shetani, leo hii kupitia mwanamke huyu ambaye umemtumia kuivuruga dunia, na mimi nitatoa sehemu ya roho yangu, na huyu huyu mwanamke atatumika kumleta atakayekuja katika sehemu ya roho yangu, atakuwa adui na wewe milele.
Mm.
Ndio maana unaona Yesu Kristo kuna jambo anaongea kuwa tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mm. Ndiyo.
Na sasa kwa mamlaka yale, ndiyo maana unaona sisi pia tukimkemea shetani huwa hatumkemei kwa jina la Mungu. Huwa tunamkemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu huyu ndiye adui mkubwa, lakini Mungu hana uadui.
Mm. Okay.
Mungu yeye amempa sasa mtoto.
Mm.
Sasa mwanangu, huyu pambana nayo. Na yeye alisema ataweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na shetani, ambaye uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo.
Mm. Okay. Mhm.
Kumbuka huyu alikuwa ni mwanaye, na naona bado ana huruma tu kama mzazi, baba mwenye upendo kwa mwanaye. Ndio maana unaona hata wakati ule anazingua kule mbinguni, Mungu alilia sana wakati shetani anaondoka mbinguni.
Mm.
Yani ameamua, yani akamsihi sana, usiondoke mwanangu, ukiondoka huko hawatakuita tena Lucifer. Ukifika huko utaitwa shetani, utaitwa muovu. Yeye akasema, mzee wewe unazingua wewe. Mimi bwana, mimi naenda huku duniani. Kwa ndo maana unaona, ndo maana mwanzo sasa nikasema kuwa Yesu na shetani ni maadui, lakini Mungu na shetani, kwa sababu huyu alikuwa mwanae.
Mm.
Okay, nitatoa mfano huu katika kisa kimoja ndani ya Biblia ambapo tutaweza kuelewa.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Sasa mfano wa shetani na Mungu ni sawa na kisa cha Daudi na mwanae Abisalom.
Ambaye alikuwa anataka kumpindua baba yake kwenye ufalme, na akafanya fujo nyingi sana kiasi kwamba akataka kumuua baba yake, na baba yake akawa anamkimbia nini mwanaye, anakimbia yani huku anakimbia huku na huku, aambia bwana yeye anakutafuta huku, akawa anakimbia.
Mm. Mm. Mm.
Haya, ukiachilia mbali hiyo, mzee huyu Daudi ana Biblia inasema alikuwa na wake sita na masulia 15.
Mm.
Lakini katika wale masulia wale 15, huyu kijana kufanya vurugu ili kumdhalilisha baba yake, akaenda akalala na wale masulia wote wa baba yake. Umeona, yani wake zake, yani wake wa baba zake, akaenda akalala nao wote.
Mm-mm.
Yani ameamua kumvuruga baba yake sio kidogo, yani kumdhalilisha baba aonekane sio kitu mbele ya nini, mbele ya watu.
Mm.
Na baadaye sasa huyu kijana wakati huo katika hizo harakati za kumuinda baba yake amuue na nini na nini, akapita mahali hivi, alikuwa na nywele ndefu, sisi zilikuwa rasta zile, akapita mahali sasa zile nywele, yule mnyama si anarukaruka, kijana mti ukaingia kwenye zile nywele, kwa akakaa hapo amening'inia.
Mm. Ndiyo. Eh.
Basi mtu akaja akammalizia, sasa wewe nini muinda mfalme inakuwaje? Lakini uwezo kaamini, Daudi alivyopewa zile taarifa alilia vibaya mno.
Mm.
Haijalishi wale walikuwa wanamuona ni msaliti kwa Daudi, walikuwa wanamuona ni jambazi, mtoto sijui ni nini na nini, lakini kwa Daudi yeye huyu Absalom bado alikuwa ni mtoto.
Mm.
Yaani haikuondoa kile cheo chake kama mtoto, no.
Mm. Mm.
Ilibaki tu vile vile kuwa yeye ni mtoto. Haijalishi alikuwa ni msaliti, ni muuaji na mtu amefanya mengi, kwake ilibaki tu bado ni nini?
Mm-mm.
Bado ni mtoto. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni muuaji, lakini kwa baba haikubadilisha mawazo yake kuwa atakuwa upendo wa baba ulibaki huko pale pale. Ko the same, hata shetani mwenyewe pia unaona, yani baba bado, yani kuna ile kitu ambayo anaugulia moyoni, yani anasema kwa mwanangu huyu anapita mbele zangu na nini na hivi, naongea hivi kwa sababu najua tumekaririshwa sana kuhusiana na hivyo kuwa yani shetani tu ile alipowaza tu kwa anataka kumpindua Mungu, hapo hapo akafiatuliwa nje.
Mm. Mm. Mambo yakafyatuka, eh.
Kuna process ilifanyika sana na Mungu akimsii sana mwanae huyu kuwa hapana, usiondoke, na mimi hapa nimewazoea nyinyi ni watoto wangu, sasa mkiondoka itakuwaje?
Okay. Mm.
Nitakuwa mpweke sana.
Mm.
Ndio siku ile nikaongea kuwa kama shetani asingezingua binadamu tusingeumbwa.
Mm.
Maana sasa yule shetani si ameondoka, Mungu hana tena ushirika. Kwa ikabidi Mungu aumbe binadamu ili awe na ushirika na Mungu.
Mm.
Na ndio maana Mungu anaumia sana binadamu anapoondoka, akafuata tena njia za yule mtoto wake ambaye alimkaidi akani.
Mm.
Ndio maana na yule naye sasa, kwa sababu Mungu hana namna na amemuonya na hataki, ikabidi sasa amwambie, ila sasa wewe endelea kuvuruga, ila siku ya mwisho utakuja kunitambua mimi ni nani.
Mm. Mhm.
Mimi ni baba mwenye huruma, lakini siku ya mwisho utanitambua mimi ni nani.
Mm.
Ndio maana unaona ikabidi sasa akaumbiwa jehanamu.
Mm.
Sasa naye shetani anaona hamna, mimi jehanamu mtendaje mwenyewe.
Ndiyo.
Ndio hapo sasa anaanza kushawishi nini wanadamu.
Mm.
Lakini sasa hayuko tena huko tena maandiko, kwa sababu kumbuka, okay, niseme hivi, shetani alikuwa ni shirawadu wa hatari, huku akifanya lolote lile kupeleka ripoti kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo. Yaani ni mbea alafu muongo. Maana kawaida ya mbea lazima ni uongo pia.
Mm. Mm.
Kuwapelekea watu ripoti. Nimekuambia malaika, hiyo neno inatumika malaika kwa sababu ni watu wanaoleta habari kutoka kwa Mungu kuja huku kwa binadamu.
Mm. Yes. Eh.
Lakini yeye shetani sasa yeye anatoa habari duniani kuzipeleka kwa Mungu, shirawadu wa hatari.
Anapeleka juu. Mm.
Lakini sasa hayupo huko tena. Maandiko yanatuambia kuwa baada ya Yesu Kristo kuja akaondolewa huko, hapeleki tena mashtaka kama ilivyokuwa mwanzo.
Mhm. Yes.
Hii ni kutokana na kitabu cha Ufunuo 12:10 ambacho ningetamani tumalizie hapa kwa kukisoma.
Mhm.
Ufunuo 12:10.
Sawa.
Ufunuo 12 mstari wa 10.
Sawa sawa.
Yes.
12 mstari wa 10 unasema hivi.
Ndio.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yes. Ndio. Chini, Ndiyo. Kwa hiyo mpaka hapo sasa
He, alikuwa 24/7
mchana na usiku, alafu anapeleka mpaka ambayo sio.
na usiku. Hey.
Umeona, ndo maana sasa nikakwambia hii kutokea hivi na kushtaki sio jambo la mara moja tu.
Mm. Mm.
Tumeona sehemu mbalimbali katika Biblia akiwa anatokea tokea na kupeleka mashtaka.
Lakini hapa ndo pale anasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema sasa kumekuwa wokovu sasa.
Mhm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu Shilawadu ametupwa. Maana hapeleki tena umbea kule. Baada ya Yesu, ndio maana akakwambia Yesu na shetani hawa ni maadui wakubwa.
Eh.
Akamfungia kabisa na geti. Maana mwanzo kabla Yesu hajaja katika mwili, maana ilibidi kwanza aje katika mwili ili awe sasa na ile full access.
Mm.
Ndio maana ilibidi sasa aje katika mwili.
Mm.
Kabla hajaja katika mwili, anaona tu jamaa linajiingilia tu, linakuja hapo, linapiga piga story hapo.
Mm.
Ah, mkuu, shikamoo.
Mm.
Umeona, na anaitikia pale marahaba, umetokea wapi bwana?
Mm.
Ah, zunguka zunguka duniani, naangalia angalia vijana wako hawa. Umewapa wapa mali huko, naona ndo maana wajidai wanakupenda. Hebu tupige pigo moja pale. Unaona, yani hivyo. Na Yesu anaangalia tu, anaona yani jamaa vipi huyu? Lakini sasa baada ya yeye kuja katika mwili na hivyo basi matokeo yake sasa yakawa akafunga sasa hiyo, kwa maana yake shetani hapeleki tena mashtaka mbele za Mungu.
Mm. Mm. Kumekuwa na utulivu.
Kumekuwa na utulivu, kumekuwa amani. Maana nafikiri mbinguni na kwenyewe walikuwa wanasumbuka, huyu jamaa alishatokaga, anakuja kuja kufanya nini huku?
Nasibu ile anapita pita anachungulia chungulia huko madirishani. Watu wanashangaa mbona si tuko kazini hapo yeye anafanya vitu vyake vya ajabu ajabu. Maana siku zote mwana kama huyo yani anapitaga na majigambo sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa yani inawatafuna. Alafu kilikuwa kinawashangaza, alafu baba yake anakubali tu, sawa sawa, tufanye tufanye. Kwa hiyo ilibidi tu uhuru uje.
Ndio, ndio.
Mmoja ajitoe mwanga.
Yes. Na ndio maana ukisoma kwa Biblia hakuna mahali popote ambapo panaonyesha kama Mungu hakuwahi kukubali kukutana naye.
Kwa kweli. Mm. Yani.
Hamna. Ila ni sehemu zote ambazo uliona kama kuna shida ilitokea, basi lazima Mungu alimtuma mtu pale, akamwambia hebu kamwambia nini?
Eh.
Kamwambia aondoke pale.
Mm.
Basi huyo mtu atakuja. Ndio maana unakuta wakati wa Musa ilibidi aje Mikaeli. Maana Mikaeli yule si general mwenzie yule.
Mm. Yes.
Ndo akaja akaambia sasa nina oda kutoka kwa mkuu.
Eh.
Ondoka. Ndo jamaa sasa akaondoka. Lakini wangeamua kupigana, hao wangezichapa mpaka asubuhi. Wote walikuwa majenerali wale.
Eh. Yes.
Umeona? Kwa hiyo hasa hasa kwa swali lake, ndio Mungu na shetani waga wanakutana na hivyo walikuwa wanafanya hivyo, lakini sasa alipokuja Yesu yeye akaweka mstari hapo.
Mm. Mm. Amani tukaipata, kila kitu kikawa sawa, imeisha.
Yeah. Na umbea ukawa ndo mwisho pale.
Na mzee wa siku akaendelea kuwa na amani, hajaja na kiberiti, hajaja na gharika, hajaja maana yamkini hivi vyote vilikuwa vimepandishwa juu kama data.
Yes. Mm-hmm.
Sasa watu wanakaakaa kule Lutu, Sodoma, mara moto wanashindwa imeanzia wapi? Maana hata tukiangalia Ibrahimu alikuwa na moyo, anasema wakiwa wawili, wakiwa watatu, kumbe mwenzake alishapeleka hiyo folder siku nyingi, kwamba yani hiki inabidi tu pale tufanye kitu.
Imeanzia wapi? Anawaombea. Ndio.
Watu kama hao pia wapo.
Yeah, kabisa.
Mm. Kujirekebisha.
Ndio.
Maana hiyo unakuwa sasa unamsaidia shetani kazi, ye kafungiwa kule, we anakutumikisha.
Shetani kazi ya.
Kwa hiyo acha vitu vingine vilivyo.
Yeah.